Kuna tofauti baina maneno haya ya washirikina wa Kikureishi na yao? Hakuna tofauti. Na ndio maana nikauliza lile suali na mpaka leo sijapata jawabu, na nitaendelea kuliuliza hili mpaka niwasikie watasema nini. Wao wasema kuwa waomba kupitia imma ni Mtume sallallahu alaihi wasallam au Ali au Hussein. Hii maana katika maulidi ya juzi nimejua kuwa kwa mara ya kwanza kuwa wale wanaowaitakidi ni maimamu mashia, na wao waomba pia kupitia kwao, waomba kupitia kwao. Almuhim, ingawa wao wameongeza wakafika 18. Lakini hivi niulize, ikiwa mimi nitaomba kupitia hawa mliowataja itakuwa yafaa, lakini je, nikiomba mimi kwa mfano kupitia Waddan, Suwa'an wa Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, sote twajua kuwa haya ni majina ya watu wema katika kaumu Nuh, kwa maneno ya Ibn Abbas fi Bukhari kuwa haya ni majina ya watu wema. Kwa hiyo je, itafaa kwangu mimi kuomba kupitia hawa watu wema Waddan na Suwa'an na Yaghutha wa Yauqa wa Nasra, sababu nina uhakika ni watu wema? Kwa hiyo juu ya hao 18 tuongezeni wawe 23, mimi nawaongezea na hawa watano, itafaa? Mkisema yafaa, swali langu la pili laja, tofauti yenu na watu wa Nuh ni nini? Aina alfarq? Tofauti yenu na wale washirikina waliompa tabu Nuh alayhi salatu wassalam nini? Sababu wale walikuwa wakiomba kupitia hao pia. Ikiwa haifai, vipi imekuwa yenu yafaa na hawa haifai? Ama sheria yaita ile yale waliyofanya watu wa Nuh ni shirki, mnaowafanya ninyi ndio tauhid. Hakuna tofauti, no difference. Hii ni sawa sawa na hii. Kwa sije mtu hapa akasema ah, yafaa, lakini tukija tukimwambia na wale watu wa Nuh asema ile haifai, ile haifai vipi? Na nyinyi mnavyofanya ndio vile vile wanaofanya wao, wakaomba kupitia kwao hao. Kwa hakuna tofauti baina ya wale washirikina wa mwanzo na hao washirikina wa sasa. Na sisi twawaambia ukweli, twawatakia kheri. Wallahi kuna watu wataishi katika huu ulimwengu wajiona wao ni Waislamu, waliyadhu billah, kesho wakaja kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam kwa sababu ya mambo kama haya ya shirki kama hii. Alafu utasema kuwa una udhuru, wewe ulikuwa hujui, lakini si wewe ilikuwa watu wakilingania katika tauhid ndio wanaosimama kuwaita watu mawahabi. Ah, huyu wahabi huyu, yeye atakaombe Allah tu peke yake, mbona hataki aombe Jelani yeye? Yeye ataka usemea Allah, hataki usemea Jelani. Wewe hujioni kama kwa maneno yako au umekosea? Sisi tuwaambia muombeni Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyomwambia Ibn Abbas, idha sa'alta fas'alillah wa idha ista'anta fasta'in billah. Ukiomba muombe Allah, ukitaka msaada utake kwa Allah.